Kampeni hii pia isambae nchi nzima, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutumia ofisi za RAS, kwa kutumia ofisi za halmashauri nchi nzima, tufanye kampeni hizi. Inasaidia sana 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 kutibu majeraha ya unyanyasaji na ukatili unaofanyika kwa wananchi wetu, kuondoa dhuluma dhidi ya wanyonge, lakini kumaliza migogoro kwa amani na kwa muda mfupi. Njia ya mapambano haijawahi kumsaidia mtu. Ukienda mahakamani ndiyo utashinda, lakini hautaleta amani. Utashinda, lakini mwenzako atakata rufaa. Utatumia fedha nyingi na muda mwingi. Lakini njia ya usuluhishi wa mgogoro kwa njia ya amani ni muhimu sana.
Ni matarajio yetu kuwa utamaduni huu utaendelea kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania, hususan ambao hawawezi kumudu huduma za mawakili, lakini pia kuwapatia wananchi elimu juu ya masuala muhimu ya haki za binadamu. Aidha, kampeni hizi zitaimarisha mahusiano baina ya watendaji wa serikali katika ngazi ya halmashauri na watoa huduma za msaada wa kisheria, na hivyo kuleta ufanisi zaidi katika kuwahudumia wananchi pale walipo.
Wakati mwingine hizi haki zisipotolewa, maana yake malalamiko yanakuwa ni mengi, mirundikano ya mashauri mahakamani yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo watu hawa wanapoelewa mambo mengine kama haya, wanakuwa na uwezo wa kumaliza tofauti na mashauri mengine nje ya mahakama. Kunakuwa na utaratibu mwingine mbadala kwa kila mmoja kuridhika na kinachoamuliwa na kuridhika na haki inayotolewa.
Wananyimwa haki, wanasema mtoto wa kike ana haki, wanaozeshwa haraka kwenda kwa waume kuliko kuelimishwa zaidi. Tunashukuru sana kwa elimu tulioletewa, tunaweza kunufaika nayo na tunaweza kufanya vizuri pia tukiwemo pamoja na watendaji wetu, wenye viti wetu, tutaweza kufanya vizuri sana kuliko hata kipindi cha nyuma, kwa sababu tumepata elimu ya kutosha.